Aha, jambo lingine.
Viwete na waliopooza.
Viwete na waliopooza. Neno kupooza unaisikia daktari kwa kizungu, neno kupooza paralysis. Paralysis. Tumejaribu hata mhubiri kwa kizungu inatusumbua. So na hiyo inaweza sumbua. Sasa na waliofanyaje? Waliopooza. Dunia ya kwamba kanisani tuna watu waliopooza, wamepooza kiroho, wamepooza kimwili. Wengine wamepooza kwa ajili ya magonjwa, lakini wengine tumepooza kwa ajili ya hali tatanishi tunazozipitia. Mtu anakwambia hata nimechanganyikiwa, sijui niongee gani, sijui nifanye lipi, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Hiyo ni kupooza katika ulimwengu wa kiroho. Lakini wakisema Betsaida, palikuwa ndoa zimepooza, palikuwa kazi wamepooza, palikuwa masomo ya watu imepooza, palikuwa miili ya watu imepooza, palikuwa uchumba wa watu imepooza. Lakini ashukuriwe Kristo, hakutaka waendelee hivyo, akawaletea msaada ambao ni malaika anashuka ndani ya maji na analeta uponyaji. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, sema kwa sauti nzuri, Bwana Yesu. Kwa sauti nzuri, Bwana.